Thank you, Chair. Your Excellency Abdulla Shahid, President of the General Assembly, Your Excellency Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, Excellencies Heads of State and Government, distinguished delegates, ladies and gentlemen, let me commence by joining previous speakers in applauding you, Mr. President, for being elected to preside over the 76th session of this August Assembly and for the exemplary manner in which you have been presiding over this session. I also commend you for the able manner in which you mastered to make possible for us to meet physically despite unprecedented circumstances brought by COVID-19 pandemic.
Ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa ulioandaliwa jijini New York nchini Marekani. Rais Samia alianza kwa kuwashukuru wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa jumbe zao za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliyeaga dunia tarehe 17 Machi mwaka huu.
Allow me on behalf of the people and the government of the United Republic of Tanzania to thank all members of the United Nations for your condolence message extended to our nation following the untimely passing of our late president, Dr. John Pombe Magufuli, on 17th March this year. May his soul continue to rest in eternal peace.
Katika ziara yake ya kwanza nje ya bara la Afrika tangu kuingia mamlakani, Rais Samia alielezea baraza hilo kuwa itakuwa vigumu kwa ulimwengu kuafikia malengo yake ya ruwaza mwaka 2030 kutokana na mkurupuko wa ugonjwa wa korona ambao umeathiri pakubwa malengo hayo.
I note with great regret that according to the Sustainable Development Goals report of 2020, right now the world is not on track to achieve the 2030 agenda, mainly due to adverse impact of COVID-19. The report further shows that in some areas, this pandemic has even reversed the progress that was already achieved years back.
Rais Samia pia alisema kuna haja ya mataifa yanayokuwa kusaidiwa kiuchumi ili yaweze kujikwamua kutokana na makali ya ugonjwa wa korona. Aliongeza kuwa kama taifa hawajasazwa nyuma, kwani wameanzisha kampeni ya utoaji chanjo kwa jamii zisizojiweza.
Mr. President, developing nations must be assisted in addressing socioeconomic impact out of COVID-19. On this note, we are thankful to multilateral financial institutions for their efforts in saving many economies from collapsing. In an economy like Tanzania, consisting of a bigger proportion of people living on subsistence economy, whom we need to keep them afloat, my country therefore adopted all necessary measures to curb the spread of COVID-19, including joining the COVAX facility to ensure that Tanzania gain access to the COVID-19 vaccine. The vaccination campaign has started in July this year with the most vulnerable communities and later on other age groupings.
Akizungumzia uchumi wa taifa la Tanzania, Rais Samia alisema kuwa makali ya ugonjwa wa korona yametatiza uchumi wa taifa lake na kushuka kwa kiwango cha asilimia 1.5, na katika juhudi za kufufua uchumi wa taifa hilo, Tanzania inalenga kufufua sekta ya utalii ambayo iliathirika pakubwa kutokana na hatua ya kufungwa kwa baadhi ya mataifa ili kupunguza usambaaji wa virusi vya korona.
Before the pandemic, our economy was growing at the steady rate of 6.9% compared to the current growth rate estimated at 5.4%. We are now embarking on reviving the tourism sector, which was barely affected because of travel restrictions put in many countries as means to curb the spread of COVID-19.
Rais Samia alimalizia hotuba yake kwa kugusia swala la usawa wa jinsia, ambapo alitoa maoni na kupongeza mpango wa wanawake wa Muungano wa Mataifa Ufaransa na Mexico kwa kuandaa jukwaa la kuhamasisha usawa wa vizazi lililofanyika jijini Paris, ambapo Tanzania ilijitolea kupigania haki za kiuchumi za wanawake.
As the first female president in the history of my country, the burden of expectation to deliver gender equality is heavier on my shoulders. It is for this reason that I commend the initiative by the UN Women, France and Mexico to organize the Generation Equality Forum that took place in Paris in June this year, whereby my country volunteered to champion for women's economic rights and justice.
Nikiripotia habari za ulimwengu nikiwa jijini New York nchini Marekani, jina langu ni Harun Thoya.